Hebu hivi kilo moja ya mawe na kilo moja ya pamba nzito.
Nimefukuzwa.
Wamekufukuza tena? Mimba tu ndo akufukuze jamani, kweli. Angekuwa mtoto si ndo angemuua kabisa. Sasa hapa sijui kasema ni mwanamke wangu bure. Halo?
Steve, habari yako?
Salama kwema zu?
Wema, mbona toka jana hujatokea kazini?
Yaani hapa ndo najiandaa hivi, ndo navaa suruali hivi. Ndo navaa suruali ni.
Basi, maana bosi ashatafuta mfanyakazi mwingine.
Ametafuta mfanyakazi mwingine?
Ndio.
Mimi nilikuwa na matatizo, nilikuwa nashughulikia masuala ya nani ya kifamilia jamani. Naombeni nije.
Basi.
Au unanitania?
Ni serious kwa sababu hujatokea kazini na hujatoa taarifa yoyote.
Sasa mimi sasa kwa nini atafute mtu mapema yote hiyo jamani? Au twende tukakae kwenu wote?
Sasa mimi nyumbani nimefukuzwa, nimeambiwa nije kwako na tena nataka tena tuende tukakae nyumbani kweli jamani.
Naomba twende tukawabembeleze kwa sababu si unaona mimi kazini. Naomba twende tukawabembeleze basi tukae kwenu.
Utakuwa unaongea mwenyewe, mimi siongei.
Mimi nakwambia mpigage hanya hapo au basi akwambia wewe ukweli.
Huyu anya anaingia vipi humu jamaa, mbona unataka kunichanganya wewe?
Ah. Wewe mpigie hapo, mwambie kule Mwakinga kule mpigie tu hapo ujue ukweli kabisa.
Sikiliza nikwambie. Mimi hapa nachotaka ni idadi ya ng'ombe.
Sukuma. Sukuma pako wazi. Hii bakosha. La kuiza change nawe. Oshoka lake. Wewe hizo zingwe labda tawela wengi na hawizi lake yange.
Ah, samani.
Yaani hata salamu hakuna. Kwa nini hakuna wakubwa? Songea naongea na huyu. Lafu umeicha nini hapa?
Lakini kaka Watagala, ungetusikiliza hata kidogo.
Hebu mtuambie, ni kitu gani kilichowaleta hapa?
Msikilizeni huyu.
Kwanza habari za saa hizi.
Hebu tuende kwenye point.
Kwa kweli kwanza naombeni mtusamehe sana. Naombeni mtusamehe kwa kweli, anakiri tumekosea. Mimi niko tayari kukaa naye. Naomba mniruhusu mimi niishi naye jamani.
Kwa hiyo unataka kukaa naye, si ndio?
Nitashukuru sana kama mkiniruhusu niishi naye. Yaani mimba yako wewe vipele napata mimi. Mwaka huu. Acha basi pole pole. Unasikia shingoni hichi cha huku chini kinataka. Unanitekenya bwana. Unanitekenya acha ujinga. Utanitekenya ndani bwana.
Yesu!
Loveness. Nikiwa kama kaka mkubwa, nimeridhia mahusiano yenu na nawatakia baraka njema, mkaishi kwa amani kabisa.
Oh my God.
Asante.
Nashukuru sana. Unajua kipindi naingia hapa nilipomwangalia shemeji wa Tagala alinistua. Kweli sura sio roho. Nilikuwa nawaza tutawezana kweli kukaa humu ndani. Mimi nashukuru sana. Nisamehe shemeji.
Usijali, usijali. Yaani karibu hapa ndo nyumbani. Usijali kabisa, wewe kuwa na amani.
Eti
Kuwa na amani kabisa. Yaani hapa ndo nyumbani.
Karibu sana.
Asante. Chumba chetu kiko wapi?
Chumba gani?
Kumbe hamkutuelewa. Yaani namaanisha niwe naishi naye hapa kwenu.
Wapi?
Vipi tena?
Nimegombana na dada eti ananikataza nisiwe nakuja kwako. Mimi nimeamua kuchukua vitu vyangu nije kuhamia hapa moja kwa moja.
Kuhamia? Emu tuende basi nikawasuluhishe na dada yako.
Ah, mimi sitaki kupatana naye bwana. Mimi nimekuja kuhamia hapa, sitaki hata kumsikia.
Basi sijajipanga. Emu ngoja nije bwana.
Na hairuhusiwi kubeti chini ya umri wa miaka 18.
Na sasa hivi kidogo niingie kwenye 18 za mwanamke. Zube, hapa napoteza muda Zube. Baadaye.
Sasa kwa nini ulinikimbia?
Kukimbia. Sokoni maji ya
Embu, nisaidie kuingiza vitu ndani.
Sasa nakusaidia, umenishika mkono, achie mkono.
Ah, utanikimbia tena.
Nani kwa dada yako hajakusamehe bwana?
Hajanisamehe na mimi hapa ndo nimeshafika.
Sasa nitakulisha nini sasa?